Yes, karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu hiki cha elimu na maarifa. Leo katika elimu na maarifa tunajifunza namna ya kuweza kutengeneza ubuyu. Jinsi unavyoona hapo, huo ni ubuyu ambao uko tayari. Kikubwa kabisa, ungana mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza na uweze kuelewa. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama ya kengele ili kila utakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Kubwa kabisa, lazima uweze kujua mahitaji ambayo ni muhimu kabisa ili uweze kutengeneza ubuyu wako. Hapa tutakuwa tuna ubuyu, tutakuwa tuna sukari, tutakuwa tuna unga wa ubuyu, tutakuwa tuna chumvi, rangi, iliki pamoja na maji. Na baada ya hapo ndipo tunapoingia katika suala zima la kuweza kutengeneza ubuyu. Uweze kutazama video hii kwa makini kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hatua ya kwanza, utachukua sukari utaweka katika chombo chako. Utachukua iliki utaweka katika sufuria yako. Kisha utachukua chumvi kiasi utaweka. Baada ya hapo utachukua rangi nusu kijiko cha chai utaweka. Kisha utaweka maji. Baada ya kumaliza kuweka maji, basi bandika jikoni. Washa moto wako wa size, yani uwe ni moto mdogo ambao utakao kufanya uweze kupika vizuri. Kama jinsi unavyoona hapa, moto wetu tunaotumia ni moto kidogo sana. Ni moto kidogo ambao unaweza kupika vizuri ubuyu wako. Hapa tukiwa tunazidi kuyeyusha sukari yetu ili baadaye tuweze kutengeneza ubuyu. Kwa hiyo hatua hii lazima uweze kuizingatia. Koroga kidogo afu kisha iache kama sekunde 5 hivi, alafu endelea tena kukoroga mpaka pale utakapoona sukari yako imeanza kubadilika. Kubadilika ni kama jinsi unavyoona hapo katika video. Sukari yako itabadilika na itaanza kuwa na unato fulani hivi. Sukari inapoiva mara nyingi hutengeneza unato. Kwa hiyo hakikisha unato wako si unato mkali sana, ni unato wa kawaida. Pindi tu utakapoanza kunata kama jinsi unavyoona hapo katika video yetu, sukari yetu sasa iko tayari kwa ajili ya kuweza kuingia hatua inayofuata. Tayari imekwisha kutengeneza unato. Isinate sana, kwa sababu ikinata sana inaweza kutengeneza mabuyu yaliyo makavu sana yasiweze kuwa na ulaini mzuri. Baada ya kuhakikisha kwamba tayari sukari yetu imeshakuwa tayari na imeshakuwa na unato unaostahili kwa ajili ya kutengenezea, hatua inayofuata utazima jiko lako na utaipua. Baada ya kuzima jiko na kuepua, hatua yako inayofuata sasa itakubidi uweze kuchukua kibeseni ama bakuli lako kubwa. Kisha utachukua sasa mabuyu yako yale ambayo umekwisha kuiandaa, utaweka katika chombo chako hicho. Hatua inayofuata utachukua unga wa ubuyu kisha utaweka. Changanya, hakikisha imeweza kuchanganyikana vizuri. Utachukua mchanganyiko wako wa awali ule wenye sukari, utamimina taratibu kidogo sana, kisha endelea kukoroga. Katika kutengeneza kwa namna hii, wengine wanapenda kumimina yote kwa pamoja, lakini hapa mimina kidogo ili uweze kutengeneza ubuyu ambao ni mtamu zaidi, utakaopendwa na watu wote. Changanya na uhakikishe kwamba imechanganyikana vizuri, yale maungaunga na ule weupe wote uweze kwisha. Kwa sababu tumekwisha kuweka unga wa ubuyu kiasi, kitakachofuata tutaongeza tena unga mwingine wa ubuyu ambao umebaki, yani uliosalia. Kisha tutakoroga kwa pamoja, yani tutachanganya. Na unapochanganya uhakikishe kabisa ndugu yangu imeweza kuchanganyikana vizuri. Changanya kama jinsi unavyoona hapo katika video yetu hii. Baada ya kuhakikisha kwamba umekwisha kuchanganya vizuri, basi chukua malighafi yako iliyokuwa imebaki, yani mchanganyiko wako ule wa sukari wa awali. Ongeza yote kwa pamoja na uweze kuchanganya vizuri, na uhakikishe kwamba imeweza kuchanganyikana vizuri kabisa kama jinsi unavyoona hapa. Hapa sasa unaona kwenye video yetu hapa tumeweza kuchanganya na imechanganyikana vizuri. Nadhani hauoni hata unga unga uliobaki wala rangi nyeupe yoyote haionekani. Basi baada ya kufikia hatua hii, hapa hatua inayofuata utachukua chombo chako, sinia ama tray, kisha utamimina. Wakati unamimina, baada ya kumaliza kumimina utaisambaza, yani uhakikishe unaitawanya ili iweze kukauka vizuri kama jinsi unavyotazama katika video hii. Basi tawanya vizuri na kisha iache iweze kukauka. Hapa hatua hii, jinsi unavyoona ubuyu wako uko tayari kwa matumizi. Kwa hiyo kama ni kwa ajili ya biashara, unaweza kuweka katika vifungashio vyako na kisha ukapeleka sokoni. Zingatia tu isiwe ni ya moto, iwe ni baridi.
Mambo ya kuzingatia kama kawaida, kumbuka hapa hiki ni kipindi kinachohusiana na afya pia, japo ni ujasiriamali katika kipindi chetu hiki cha elimu na maarifa. Kitu cha kuzingatia ni lazima uweze kuzingatia usafi. Kumbuka ni kitu ambacho mtu atakila, ni kitu kitakachoingia katika mwili wa mtu. Kama hautaweza kuzingatia usafi, maana yake ni kwamba huyu mtu atakayetumia bidhaa hii atapata matatizo ya tumbo na magonjwa mengine ambayo si ya lazima. Kwa hiyo zingatia usafi kuanzia vyombo, mikono yako na utayarishaji wako. Na ambayo itakuwa imebaki kwenye mwiko, itakubidi uweze kuchukua kisu uweze kuondoa, kwa sababu hiyo ni sukari. Ukisahau hapo, basi itagandamana na ukaukia hapo hapo, ambayo itakuwa baadaye ni ngumu. Kumbuka huu ni mti na kisha hiyo ni sukari. Kwa hiyo vinaposhikana inakuwa ni kazi sana kuviondoa. Pia kama una maoni na ushauri unaweza ukatuandikia hapo ili tuweze kusoma na kisha tuweze kuifanyia kazi. Nikukumbushe pia, kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama ya kengele ili kila tutakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Ulikuwa nami mwalimu wako ni Cassius Mwanga. Tutaonana wakati mwingine na usisahau kutufuatia katika vipindi vyetu vijavyo. Nikutakie siku njema.